Ya kinywa chako. Baba, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako tena jioni nyingine mpya ambayo umetupa mbele ya madhabahu yako takatifu. Tunakuabudu na kukuinua Mtakatifu wa Israeli. Tunakuinua uliye ngao na kigao kwetu, na kuinua uliye afya ya uso wangu e Bwana, na kuinua uliye mwamba wa wokovu wangu, uliye mwamba wa makazi yangu e Bwana, uliye ngome yangu imara, uliye kimbilio langu, uliye msaada wangu nyakati zote, unaonekana nyakati zote, nyakati za mateso, nyakati za furaha. Wewe uliye Alfa, uliye Omega, na kuabudu. Karabashandarabakuria Masaya, Riando robo sakarabayanto riando, riando robo shika mayanto rabasanda rabasaya. Wacha ni kuabudu jioni ya leo, uliyenipa neema, uliyenipa kibali kusogelea madhabahu yako, kuingia patakatifu pako. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu rimashanda rabasaya, damu ya Yesu iliyonihesabia haki, inayonihesabia haki hata sasa. Rika yando robo koria mando robo sakarabayanto, jela manto riando robo sarianda, rika yando robo sakarabayanto, lakando robo sikimayanto riando robo saka, lenda rabakuria masaya riando robosa, mandiri mandiri masonto robosa kama yanda rabosaya. Asante kwa ajili ya damu yako takatifu iliyoninunua, kanifanya kuwa kuhani na mfalme, taifa takatifu, mtu wa miliki yako, kanipa kumiliki na kutawala juu ya nchi e Bwana. Rika yando robo santa riando robo saka yeka mando ribo santa rabakuria masaya. Ninakuntereresa peke yako, maana hakuna aliye kama wewe, mwaminifu kama wewe, kiongozi kama wewe. Karabayanda rakandaraboka indarabashiki mayanta riando rikayanda rabosika rabayanto. Asante kwa ajili ya kibali chako kwenye madhabahu yako. Rianda rabakuria masaya riando robosa rianderebokuria masiki mayanta. Baba uinuliwe, ubarikiwe. Rakandarabokuria masiki mayanta. Na kuabudu jioni ya leo, na kuabudu Bwana, na kuabudu Mtakatifu wa Israel, na kuabudu Mungu Jehova. Riamando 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 riandaraba korianderebo koriandaraba riando robosika mayanto roboshandarabasaya riando robosika rabayanto. Katika jina la Yesu, heshima, utukufu, adhama, enzi, mamlaka, nguvu, uweza, utajiri, heshima ni ya kwako. Rakandoroboko riandarabosiki mayanta rakandorobosaka riandorobosiki mayanta. Na kuinulia vyote, na kuinulia kwenye madhabahu yako, na kuinulia kwenye kiti chako cha enzi, na kuinulia repekete mendorobosata riandorobokuria masiki mayanta, uketie juu ya sifa ya mioyo yetu e Bwana, na kuinulia riamandorobosaka mayanta. Heshima yote na utukufu ni kwako, adhama, mamlaka, nguvu, uweza ni zako. Ramandorobokoria mandorobosa, wewe unayestahili heshima hiyo ni wewe. Randarabakuria masaka, usiyeshirikiana utukufu na wanadamu. Ramandorobokoria mandoribosa, umesema huwezi kumpa sanamu heshima yako wala utukufu wako. Baba ninakuinua ria masaya, Baba ninakuinua ria bosoto, Baba ninakuinua ria bokinko, Baba ninakuinua ria manderebosoto riandarabakuria masiki mayanta remenderebekuria masaya. Baba ninakuntereresa rimayanto, ninakuntereresa jioni nyingine, ninakuntereresa kwa wema wako, ninakuntereresa kwa uaminifu wako, ninakuntereresa kwa fadhili zako. Rabakoria mandorobosika, wewe uliye mwingi wa rehema, wewe ambaye si mwepesi wa hasira, wewe unayegairi mabaya na kutuhesabia haki kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, inayotupa kibali na ujasiri kuingia tena kwenye madhabahu yako. Na mimi naialika hiyo damu ya thamani inenayo rehema, ikanene rehema juu yangu e Bwana kwa damu takatifu. Wacha ikanene katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wacha ikanene katika nafasi ya kikuhani, wacha ikanene katika nafasi ya ualimu, wacha ikanene katika kila nafasi katika ulimwengu wa roho. Rapakoria mandorobosata riandorobokuria masiki mayanta ramandorobosiki mayanta, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wacha ikanene Bwana kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ramandorobokoria, wacha ikazungumze mbele ya madhabahu, wacha ikanistahilisha mbele ya madhabahu yako. Ramandorobokuria mandiri mosoto riandorobokuria masiki mayanta, damu ya Yesu ikantalamande, damu ya Yesu ikantolomondo, damu ya Yesu ikaramayanda, damu ya Yesu Kristo riandarabakora rikandarabakuria masaya. Baba ninakuntara masaya, Baba ninakuntoroboseke, Baba ninakuntara makuria, Baba riamondorobosiki mayanta rakatandarabakoria riandorobosiki mayanta, katika jina la Yesu. Rakandarabakoria riandorobosiki mayanta, kwa damu ya Yesu Kristo.
Babaria masakara mayanto, babaria masakara mayanto, babaria masakara mayanto, kwa jina la Yesu Kristo. Rapakoria mando robo siki mayanta. Baba, ninakuntereresa katika damu ya Yesu. Lekuzi ya mando robo saya. Hasira yako isikuzuilie kusema na sisi, hasira yako ikaondoke juu yetu. Rapakoria mando ribosoto rikayando robo kuria masaya. Ile roho ya kutokuamini na kusita sita, Baba, katika jina la Yesu. Rakando robo kuria mando, ile roho ya kujiuliza uliza, rakandarabakuria mando, Baba ninakuntereresa na kuinulia kintala mando lobokuzi ya mando, na kuinulia kwenye madhabahu, na kuinulia kila neno, na kuinulia katika damu ya Yesu, na kuinulia kipindi cha Bwana, na kuinulia matokeo yote, na kuinulia kila anayekuja, na kuinulia kila aliyepo. Repeketete rapakoria mando rikayando robosika rikayando robosaya rikamando ribosa rikamando ribokoria, katika jina la Yesu. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane ni Elishadai, na ijulikane ni Elishadai. Rapapapapa repepepepe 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 rapapapapa rapapapapa, katika jina la Yesu. Repekuria mando, unayeabudiwa peke yako, unainuliwa peke yako, unayetangazwa peke yako. Repepepepe rapapapapa ripapapapa rikandarabako rikandarabasete rindarakatonda rindarabakuria mando, katika jina la Yesu. Repepepepe rapapapapa repepepepe rapapapapa rapayanda rabakoria rapayanda rabasoto rapayanda rabosa. Baba, ninakuntereresa peke yako. Karabashanda yenderebosa kamayanto. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Rapayando robosata, rapayando ribosoto, rapayando ribosa, rapayando ribosoto, rapayando ribosanta, rapayando ribosanta, rapayando ribosa, rapayando ribosa, rapayanda rabosika, rapayanda rabakuria, rapayanda ribokinko, rapakatika mahando, rapakatiki mahanda, rapakatika kakaka, rapakekekekeke, ripakakakaka, rapakutetete, rapanda rabako, rapanda rabako, rapanda rabako, rapanda rabako, rapanda rabako, rakandiri kandandanda, randira masoto la makadoshka, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, nyanyua mikono yako juu, mwabudu Bwana.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru
Baba ni inauisha rapoko sandarabasa, roho yangu Yesu, ninakusifu mimi na kukushukuru Jehova ya Masaya, na kushukuru na kuinulia mikono yangu.
na kuinulia mikono yangu juu.
Oh, neema ya Mungu, neema ya Mungu Baba ni
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru
inahuisha. Nyanyua mikono yako juu, kaa kwenye hali ya maombi, acheni biashara ya mazoea. Oh, ninakusifu, kusifu Baba na kushukuru na kuinulia mikono yangu, oh, mikono yangu, mikono makodoshka jenda rakando robosa
na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu
Ya mahosi.
Sifu na kushukuru
Yesu nakushukuru na kuinulia mikono ya Yesu na moyo wangu.
na kuinulia mikono yangu juu na moyo wangu nainua juu, na moyo wangu nainua juu,
Uachie kwa Bwana, wacha mambo ya kikawaida. Yesu, Yesu na moyo wangu na uleta kwako Yesu. Nainu mimi ninakusifu, sifu Baba
ninakusifu na kushukuru
na kuinulia na moyo wangu juu.
na moyo wangu juu.
Nyanyua mikono yako juu. Funga macho yako. Unajua mmezoea kuja kanisani mpaka imegeuka dini. Bila neema hauwezi kufunguliwa. Bila neema huwezi kutoka mahali ambapo umekwama. Bila neema. Kwa hiyo nyanyua mikono yako juu. Wewe unayechungulia, hakuna mtumishi ana nguvu duniani ya kukufungua. Tunaililia neema itakayokusaidia. Mwambie Mungu, naomba ruhusu neema. Ruhusu neema. Ndio maana Biblia inasema neema iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Kwa kinachokufungua ni neema. Kitakachokutoa hatua moja kwenda nyingine ni neema. Kwa ukiambiwa kitu fuata maagizo, omba neema ya Mungu. Sio rahisi mnielewe kwa sababu mmezoea kuchallenge. Omba neema. Wengi mmekwama, hamwendi mahali. Omba neema, peleka moyo wako, omba neema. Wachana na mazoea ya kuja kanisani. Hautafunguliwa kwa sababu ni muumini bora. Hautafunguliwa kwa sababu ni muhudhuriaji bora. Utafunguliwa kwa sababu moyo wako umepondeka na umefunguka kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu, kwa sababu unahitaji kuipokea hiyo neema. Omba neema ya kufunguliwa kwako. Ndio maana Yesu alivyoingia Yerusalemu akaulilia mji. Aliulilia kwa sababu wale watu walikuwa hawajui majira ya kujiliwa kwao. Majira yako ni huenda ikawa ni kila neno linapotumwa unaweza ukaliona sila kwako. Rapa koria mando robosata, rapa yanda raba koria mando. Baba, ninakuntereresa katika jina la Yesu. Ninakuntereresa rianda raba kuria masaya. Ninaomba neema yako, neema ifundishayo. Naomba neema ya kuntalamando ribosikiria masaya. Baba, ninakuntereresa. Hatusimami kwenye madhabahu kwa sababu tumeitwa, hatusimami kwa sababu tunastahili, tunasimama kwa sababu ya neema yako. Rikanda rabakoria mando rapakote manderebekente, na unapita kwa neema yako. Mandiri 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 mandiri. Baba, ninaomba neema. Yesu, ninaomba neema jioni ya leo. Achilia neema, achilia neema. Rapakota mando repekete mende rapakota mando. Jiombe, jiombe peke yako, ombea maisha yako neema. Rapakata mando anasema nitamimina roho ya neema na maombi. Neema inatangulia, maombi yanafuata. Omba neema, omba neema, omba neema. Repekete mende rapakata mando repekete mende rapakata mando, katika jina la Yesu. Baba, ninakuntereresa jioni yakanda rabakora yakanda rabosika rianda rakando rikiki kayanda rikokokoyondo rikokontorakika yakanda rabakoria. Baba, neema yako isinipite, neema yako isinipite, neema yako isinipite, neema yako isitupite. Rekekiko mahanda rikakuka kanyanda rekekekemanda rapapapapa ripayando robosaya. Baba, nimekuntereresa randa rabakuria mando rianda rabasiki mayanta. Neema, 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 neema yokoayo, neema ya kuponya, neema ya kuinuliwa tena, neema ya kusogelea kwako, neema rapayanda rabosika, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ulikuwepo na makuhani uliowapa neema ya kukukaribia zaidi kati ya wale wakukaribiao, na ilikuwa ni neema ya kipekee. Baba, ninakuntereresa na neema Jioni ya leo, jioni ya leo, ulikuwa una neema tofauti tofauti, ulikuwa ukiziachilia. Baba, ninakuomba neema. Rapapapapapa, repekete mende, rapakata mando. Neema, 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 neema. Baba, achilia neema, neema zilizokuwa zimeondoka. Rikandarabakota, neema ya kupondeka, neema ya kunyenyekea, neema ya kusikia, neema ya kutii, neema ya kukubali. Rakatandarabakota, rikakandarabakuria mando, rapapapapapa, reketenderebokoria. Baba, nimekuwa nikiyasukuma nikiona sio ya kwangu, leo acha neema yako inishukie. Rakandarabakora, rikikikimayanda, kandarabasikimayanta, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako Elishadai, neema yako Mungu mkuu, neema yako Jehova, iachilie neema. Rapayanda rabakora, rapayanda rabakora, rende rendura bakurianda rabosa, rianda riboshanta. Baba, huenda ikawa nimekwama kwa sababu neema ya kunivusha haijanifikia. Leo naiomba neema. Rapapapapapa, repeketetete, ripapapapapa, rapapapapapa, repepepepepe, ripapapapapa. Neema yako Bwana. Rimandarabakuria mando, neema yako ya kunisaidia madhaifu niliyo nayo. Rimandarabashiki mayanta, riandarabakuria masaya, riandarabakuria masoto, rekekiko mahanda, rakakandarabakuria mando, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako Bwana, neema yako Bwana. Paulo alikulilia mara tatu ukamwambia neema yako ya kutosha. Baba, kumbe wengine tunahitaji neema tu ikatutoshe. Randi rabuza mahanda bashuko mahanda bashiko malanda rekuzia mahando jilanda mazuta, katika jina la Yesu Kristo. Esta alihitaji neema ya kufikia kiti cha enzi. Baba, naomba neema, naomba neema, naomba neema. Ria mandaraba shika mayanto yakandaraba kuria masaya jelika mahando randuza kadoska kandarabika mahando. Neema Bwana, iachie neema, iruhusu neema ya kunifikia leo inifikie, iruhusu neema ya kunivusha inipitie. Rakundarabakoria, neema ya kunikutanisha na watu sahihi, neema ya kunipeleka mahali sahihi, neema ya kuniketisha nafasi sahihi, neema ya kunionyesha njia sahihi, neema ya kuendelea mbele, neema ya kushikwa bila kuanguka, neema ya kukua. Rapakatatata repekatandarabako rapapapapapa. Neema, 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 neema. Nani awezaye kushindana na mwenye neema? Rapapapapapa reketikotaka rikandarabakuria mando yandiribasoto. Neema yako tunahitaji Bwana, neema yako ninahitaji, neema yako ninahitaji. Riko sondorobosika yanduri basoko mayanta yanduri basaka mayanta yanduri baseke mayanta yanduri basaka mayanta. Neema, neema, neema yako, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako itakaoniinulia mkono mwema wa kwako. Rimazula bakuskantalamando jikantulia masikiri antalamande jiantalamakuzia mandora. Baba, iwe neema pamoja na mimi, neema pamoja na mimi, neema pamoja na mimi. Rikasaka rikosaka rikoseke rikosaka rikosaka rikoyanda rikoseke rikoyanda rikosaka rikoyanda rikoseke rikoyanda rikoseke rikokoria rikosaka, katika jina la Yesu. Makadoska Jekranto kladus kantalakadoshka Jenkrokonto kromikantalamande brakuskantalamando La croskante klabuskanta braukadeshkunta blakanto Ebrokanta la kandia brukanta la bakuza Brakunta blakadoza brekulia bakunta brakadoza Brekuzia mahanda brekuzia makinko brekuzia makonto brekuzia mahanda, katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Simama tena. Nawachukia wavivu wa maombi. Nawachukia kuomba na watu wa kawaida ambao mnasubiri kile mnachotaka ninyi. Tunafanya kile Mungu anataka. Nyanyua mikono yako juu. Nani ajuaye ndio saa yako ya kupona? Nyanyua mikono yako juu. Sema, Mungu uliye hai, kila neema uliyoiachilia kwangu nikaidharau na haikunisaidia, nikaidharau na haikunisaidia. Ni kweli kabisa, huenda ikawa isirudi tena, lakini sai kwa neema yako kupitia damu ya Yesu, naomba nirudishie, naomba nirudishie mlango wowote uliofunguka kwenye maisha yangu kwa ajili ya neema, nikachezea neema na wewe ukafunga ule mlango, neema ikaondoka. Mungu uliye hai, ni rehemu tena, ni rehemu tena, ni rehemu tena. Wacha neema ikanirudie, wacha neema ikanirudie jioni ya leo. Rapayanda rabokoranda jendira makoria mando. Kuna watu neema iliwazukia imepotea. Sasa irudi kwa Mungu, mwambie Yesu, nimerudi, nimegundua imepotea, nimegundua kuna neema nilizidharau, kumbe ndio zinanisaidia. Nimerudi leo, usinichoke Bwana, usinichoke Yesu, usinichoke. Rakuza mahanda, narudi kama mwana mpotevu, narudi, narudi. Aliyedharau neema ya baba yake, rakandarabakuria Masaya, lakini leo na mimi ninarudi kwa ile damu ya Yesu Kristo. Sijajua ni neema ipi e Bwana nilidharau, maisha yangu yamebaki kama yalivyo, hayana matokeo kwa sababu ulinitumia msaada na mimi nikaupuuza, au nilichezea hiyo neema. Rapakatamanda rakandarabakoramanda rakandarabakusamando rekenderebekuria mando. Baba, ninaomba hiyo neema, ninaomba irudi. Wenda ikawa ni mtu nilimtazama na macho ya udhaifu, nikaacha kutazama neema uliyomtuma nayo. Baba, ninarudi leo. Rapapapapapa rapapapapapa reketikotaka rakandarakatoka rikandarakakunka rikandarabakota ripandarabakuria ripandarabasiki mayanta, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nyenyekea kwa kadiri unavyoweza. Hakunaga kitu kinarudi bila kubembelezwa Mungu. Nyenyekea kwa kadiri unavyoweza. Mwambie Mungu, enda ikawa ulituma nikadharau, wenda ikawa nilimkataa kabisa na ameondoka, amekata tamaa, atarudije tena mpaka we umrudishe? Baba, ninakuntereresa. Rapakatamando, rapakatamanda, rapakatamanda. Wengine mioyo yao imegeuka kabisa, hawataki kunitazama tena, hawataki kunisogelea tena. Rikandarabakora, kwa sababu niliwadharau, kumbe sijawadharau wao, nilidharau ile neema. Rakatandarabakora, rakatandarabakora. Wengine wamechoka, wamechoka na mimi. Rimandandindonda, rikatandarabakora, rikatanda rikakoka, ikantalakatuza, rikantalabo, repeketete, rapakata, ripakata, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ni sehemu ya uponyaji wako, ni sehemu ya uponyaji wako leo. Rika sakarabashika, rika sakarabashika, rika sakarabashika, rika sakarabashika, rika sakarabashika. Mimina moyo wako, mimina maisha yako. Mahali yameharibika, mwambie Mungu neema mpya, neema mpya, neema mpya. Rapakanda rapikatata, rapakanda rapikata, rapakanda rapikata, rikuskantala kuzia dosa. Endelea kuomba, usikate tamaa. Bembeleza Mungu wako, mwambie nirudishie neema, rudisha kilichopotea. Wewe ni Baba, wewe ni Baba.
Shakatatatata. Shakatatatata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Iko neema, mbingu zinafunguka kwa ajili ya watu kukumbukwa, kwa ajili ya watu kukumbukwa. Rapakata, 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 rapakata. Mwambie nikumbuke, usiniache, nikumbuke. Rapakata, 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 repekete, rapakata, repekete, rapakata, repekete, rapakata, repekete, rapakata, repekete, rapakata, repekete, rapapapapa, rapapapapa, repepepepepe, rapakata, ripokoto, rapakata, repekete. Neema yako Bwana, neema yako Bwana. Walionichoka, walionikimbia, walionikatia tamaa, walioniacha njiani, neema ikanishike mimi niende, ikajulikane ni neema yako, ikajulikane ni neema yako, wala sio wao, wala sio wao, wala sio wao. Rapapapapapa, repepepepepe, rapapapapapa, repepepepepe, rapakatata, rapapapapa. Endelea kuomba watoto wako, neema iende, neema kwa watoto Baba. Rapakatika, repepepepepe, rapapapapa, neema iliyoondoka, rapapapapa, repepepe, rakatanda rapakatiko. Shekandarabakora, shekandarabakora. Ulikuwa na spidi ya kwenda, ulikuwa una spidi kwenye kila jambo, spidi imekatika. Unang'ang'ania kuombea miguu, unasema umekatwa miguu ulimwengu wa roho. Rafiki, hujakatwa miguu, neema imeondoka. Rapapapapapa. Unasema nimekatwa miguu, hakuna aliyekukata miguu, hakuna mwendo bila neema. Rakandarabakora, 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 rikrantolikadushkantalamande repekete shandarabaroma yenderererebosa, yenderererebosa, yenderebo sikimayanta, yenderebo sikimayanta, yenderebo sikimayanta, yenderebo sikimayanta, yenderebo sikimayanta, yenderebo sikimayanta, katika jina la Yesu. Kandarabosika yekiko mahanda, katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu sana, unatenda kuliko uaminifu tulio nao kwako. Mandarabosika na kuinua Mungu uliye mwaminifu. Unatenda kwa uaminifu kuliko uaminifu tulio nao kwako. Unatenda kwa uaminifu kuliko uaminifu tulio nao kwako. Rimandarabasika, siku zote wewe ni mwaminifu kwetu, ingawaje sisi wanadamu sio waaminifu. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Tunaporudi unaturejesha, tunaporudi unatuinua. Rikandarabasiki mayanta, na kuinua na uaminifu wako jioni ya leo, na kuinua kwa mtu mmoja uliyemvusha, na kuinua kwenye familia moja uliyoisogeza, na kuinua kwa mtu uliyemsaidia tena. Rikandarabakora, rikandarabasika, rikandarabakudia, na kuinua kwa mtumishi uliyemsogeza, na kuinua kwa mafuta uliyerudisha, na kuinua kwa neema uliyoiweka mpya, na kuinua kwa mwendo uliouweka, na kuinua kwa mabawa uliyoyaotesha yanayoitwa neema. Rapapapapapa, repepepepepe, rapapapapapa. Walio katika mabawa kwenye ulimwengu wa roho uliyowarudishia tena, yanachipuka tena. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Repeketete, rapakandarabakora, shekendarabakora, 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 katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Makasokotolomondo zekatalamande zikatalamanda rebekosa lekuzia mahanda labakadoshka lekuzia lekuzia ndala zoto kolomondo. Naomba uwe serious.
Rimandarabakuza mandara bazinda. Jenduri andalabakuza mandiri mazinda. Katika jina la Yesu. Tulia kimya, nyanyua mikono juu. Tulia kimya, nyanyua mikono juu. Hakuna maigizo. Ukisikia nguvu za Mungu zinakuangusha, unapiga magoti. Hakuna maigizo, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu, funga macho. Kuna mtu wakati ninaomba, ukiwa umefunga macho hivyo hivyo, Roho Mtakatifu akanionyesha alikuwa amekatika mabawa, alikuwa na mabawa. Kuna kipindi Mungu alimuonyesha na mabawa yamekatika, lakini akanionyesha yamechipuka. Kwenye maombi haya yamechipuka. Yamechipuka. Na Mungu ananiambia huyo ni mtumishi wake. Ni mtumishi wake. Anasema ameachipua tena. Ameachipua tena. Manake tegemea mwendo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu, hakuna neno unalifanya bila uthibitisho duniani. Nakusi ya handa, nakusi ya handa. Roho Mtakatifu, wenda ikawa mtu huyo hajui, lakini umeniambia amekulilia sana na akaona ameshuka sana, na we umekuja kumuinua sasa. Mungu uliye hai, sasa naomba mafuta yanayoitwa neema kwa ajili ya kuinuliwa wale waliokwama, wale waliokata tamaa, wale waliochoka, wale waliochokwa. Yesu, waliochoka, waliochokwa, waliokinaiwa na wanadamu, lakini kwako wana thamani. Naomba mafuta matakatifu toka kwenye ile madhabahu, toka kwenye ile madhabahu, toka kwenye ile madhabahu. Rikikikikaka, rikikikikaka, ripash. Saidieni watu huko katikati wasiwaangukie. Mpigishe magoti. Naomba mwacheni hapo chini, endelea kuomba, jiachie kwa Bwana. Endelea kuomba. Kuna mama huko hapa katika jina la Yesu. Umelia kwa ajili ya watoto wako na umechoka. Umefunga, umetoa sadaka, umezunguka hata kwa watumishi wasio wa hapa. Mungu anakuambia neema, nimekuja na mkono unaoitwa neema, nitavusha watoto wako, nitainua watoto wako. Repaya katamandarabakota ya pandarabakora makora mahanda rapanda rabakora makora rapanda rabasiki mayanda rabasaya. Mpaka unasema nimetoa sadaka nyingi na maana Mungu haoni. Mungu anakuambia sio sadaka zinazonivuta, ni moyo uliopondeka ndio nautazama. Na anakuambia usihesabu sadaka uliotoa kwake kwamba ndio chanzo cha ukombozi. Rimos kantalamando. Anasema usihesabu sadaka yako kwamba ndio chanzo cha ukombozi wako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mwingine yuko hapa alizulumiwa mali, amezulumiwa mali, ni mwanamke umezulumiwa mali na unasema Mungu nimeachwa na wamechukua. Mungu anakuambia kuna mfereji au mkondo unaoitwa neema utakaotoa kuliko vile ulivyonyang'anywa. Rapakatamandarabakora, rapakatamandarabakora. Anasema mimi ni Bwana, nitayatenda hayo kwa majira yangu. Mazulka doska zelka doska leskuntalabakadoska lekuntalabakadoska lekuntalabakadoska. Ananiambia uliyeteswa, we uliyerushwa, amekuja kwako saa hii. Rabakaroba kandarabakora rabakora rabakora mahandarabakora rimahandarabashiki mayanta, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kunyanyua mikono yako juu. Makarabayanda, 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 makarabayanda.
Natamani usimame mbele ya ile madhabahu ya Mungu mtakatifu niliyokufundisha jana. Wakati umesimama hapa, usisimame hapa katika ulimwengu wa roho, kasimame kwenye ile madhabahu. Rapakanda rabayanda, rapakanda rabayanda, rapakanda rabayanda, rapakanda rabayanda, rapakanda rabayanda, rapakanda rabayanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabayanda rabashanda, rapakanda rabakoria. Kuna mtu yuko hapa alikuwa ana kibali sana kwa watu wakuu sana. Ghafla kibali kimeondoka, kila mtu anamchukia. Mungu ananiambia sahi anakuvuta kwake kwenye madhabahu, anakupa kibali na watakurudia, hautawatafuta, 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 hautawatafuta. Watakutafuta wao, watakukimbilia wao. Rapakatamanda, rapakatamando, rapakatamanda, rapakatamando. Na amesema atakupa ishara, atakuonyesha ishara peke yako. Rikandarabakora Masaya. Sante Roho Mtakatifu. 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 Katika jina la Yesu. Baba nakuinua. Mshukuru Mungu pamoja nami. Mshukuru tu Mungu. Mwambie asante Yesu kwa neema yako. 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 Haya maombi ya awamu ya kwanza. We mwambie tu Mungu asante, hata kama hujui, we mwambie asante. Malabohanda. Malabohanda, labohanda, labohanda. Malabohanda, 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 malabohanda. Malabohanda, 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 malabohanda. Hebu tulia kimya, nyanyua mikono yako juu. Malahabo handa. Kuna mtu kichwa chake kimepakwa kitu cheupe sana, kama kimekaa juu yake kama wingu. Mungu ananiambia utukufu mpya kwenye maisha yake, utukufu mpya kwenye maisha yake, utukufu mpya kwenye maisha yake. Masurianda, masurianda, masurianda. Anasema nimekuvalisha tena taji. Risandarabakuria, risikiria sonta, risikiria sonta. Roho Mtakatifu, huyo uliyempa hayo mafuta, huyo uliyempa huo utukufu, huyo uliyempa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtofautishe katikati ya wengi, mtofautishe katikati ya wengi, mtenge katikati ya wengi, maana ndiyo ishara moja yapo utakayoifanya kwake. Mtenge katikati ya wengi, tofautishe katikati ya wengi, akang'ae katikati ya wengi, katika jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana. Tuna kipengele kinachofuata. Karibu kae. Roho wa Bwana. Ukiwa umekaa, nyanyua mikono juu. Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, Roho wa Bwana. Yule mtu aliyeachiliwa kile kitu kichwani kwake anasikia baridi kichwani. Sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Ninakubariki Roho, ninakuinua Roho, ninakutukuza Roho, pokea sifa milele. Roho, sifa milele.
Mungu uliye hai, heshima na utukufu ni za kwako. Hakuna mwanadamu anastahili kugusa hata punje. Baba, nakurudishia peke yako katika jina la Yesu. Utukuzwe siku zote, uhimidiwe siku zote, na utabaki kuwa Mungu, na unabaki kuwa Mungu, na umebaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kipindi kingine, tuhudumie upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie karibu ibadani. Tunaanza saa 11:25. Naomba nikuambie nitamaliza saa 12:30. Sawa? Tunakubaliana? Amen. 12:30 natamani utoke pale ili kila mtu awahi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kesho tukija kusiwe na malalamiko hata kwenye nyumba zetu. Amen. Sawa? Okay, tunaanza moja kwa moja saa 11:25. Kichwa cha somo kinasema uhusiano uliopo kati ya mtu binafsi na madhabahu. Jana ambao hamkuwepo tulishalianza somo, kwa neema ya Mungu tulisogea. Wangapi walikuwepo jana? Okay, na wengine wameenda wakabaki. Wangapi leo ni mara ya kwanza? Okay, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza jana somo la uhusiano wa mtu binafsi na madhabahu, na nilifundisha kwa kina madhabahu. Kuna siku moja nilifundisha siku nyingi sana, I remember that, sisahau masomo niliyofundisha kwa neema ya Mungu. Hata kama ni mahali pengi nafundisha, lakini nikifundisha mahali niekee bezi hiki tu mmeniekea nyembamba, mimi sauti yangu ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka niliwafundisha uhusiano wa madhabahu na sadaka. Mnakumbuka hilo somo niliwafundisha hapa? Tukafanya mazoezi ya kutoa sadaka siku moja hapa. Sasa ni sitafundisha hilo, nafundisha kuhusu uhusiano wa mtu binafsi na ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisoma kile kitabu cha Ufunuo 8, nitaanzia hapo katika jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana 8, lakini leo nataka nisogee uhusiano uliopo kati ya makuhani na madhabahu. Sasa nitakuwa sifanyi revision kila siku kwa sababu naitegemea siku moja ninaweza nikarudia kidogo. Ufunuo wa Yohana 8, rudi hapo. Na unaweza ukaniuliza kwa nini sisi hatutumii zile madhabahu. Mimi nina uhakika na hii hapa, na kusomea katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hata alipofungua muhuri ya saba kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Anasema nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilifafanua kidogo na nikawaambia madhabahu ni mahali pa ibada, mahali ambapo Mungu anashuka. Not only Mungu, roho zinashuka ambapo Mungu au roho ya Mungu au ya shetani ili kuweza kuwasiliana au kuhusiana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia madhabahu ziko mbili tu. Iko madhabahu ya Mungu mtakatifu na madhabahu ya pili ni madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo tunasemaga madhabahu za miungu, kwa kweli tunapamba, na Mungu alipunguza tu ukali wa maneno. Kwa Kiswahili tunatumia neno linaitwa tafsida. Kwenye kile kitabu cha Kutoka 20 akamwambia Musa, msiabudu miungu mingine ila mimi. Lakini ukisoma kwenye vitabu vya Agano Jipya tunajua kabisa nani Mungu wa dunia hii. Na cha ajabu na cha kushangaza, Toka shetani ameanza kupingana na Mungu hajaacha mpaka leo na hataacha. Sijui umenielewa. Hakuna kiumbe kingine kinashindana na Mungu kwa nguvu kama shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba alishindana naye toka akiwa mbinguni, ametupwa duniani, bado anashindana na bado ataendelea kushindana mpaka muda wake utakapokwisha. Na siku zote shetani anasema yeye ana muda mchache, lakini sisi kanisa tuna muda mwingi. Umeona hiyo eh? Kwamba shetani ana muda nini? Mchache. Anasema yeye ana muda mchache, lakini sisi kanisa kwa ufahamu wetu tunaona tuna nini? Tuna muda. Kwa hiyo madhabahu ambayo nilikuwa nakufundisha ni ile madhabahu ya Mungu mtakatifu. Si kwamba zile zingine madhabahu kina Musa walizojenga, walizosema, zile ni za Mungu kweli. Walionyeshwa na nani? Na Mungu. Na walipewa kutengeneza kimvuli cha hii madhabahu. Sijui umenielewa? Walipewa kutengeneza kimvuli cha nini? Cha hii madhabahu. Ndio maana Mungu alivyomchukua Musa mlimani, alivyomuita, alafu akamuonyesha, ndipo akamwambia akajenge madhabahu, akamwambia utatumia mti wa mshita, sijui utatumia hichi, utatumia hichi, utatumia hiki. Akamwambia utaweka makerubi, sijui utaweka dhahabu, sijui utapata hichi, hivyo vyote. Lakini yote alikuwa anatengeneza hii format ya dhahabu kama iliyoko kwenye kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naomba nisidefine zile, nirudi kwenye hii madhabahu ambayo iko mbele ya kiti cha enzi. Amen. Jua ili uhusiane na madhabahu lazima uhusiane na aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uhusiane na madhabahu lazima uhusiane na nani? Aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Nikasema hili eneo ni la madhabahu, lakini si madhabahu. Ukisoma, ukiangalia kwenye vitabu vingine wanakuonyesha hii ndiyo madhabahu. Sijui umenielewa? Na tunaijua hii ndiyo nini? Madhabahu. Unajua kwa nini hii ndiyo madhabahu? Sisi tunaosimama tunamwakilisha Mungu. Sijui kama unaelewa vizuri. Tunamwakilisha nani? Mungu. So hii ndiyo nini? Madhabahu. Alafu kwenye huku anatuonyesha Mungu ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Saa hii kwenye kiti cha enzi huwezi kukiona katika mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, duniani sehemu ya kuwekea miguu yangu, mtanijengea nyumba ya namna gani? Akasema mtu huyu ndiye nitakayemtazama atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa Mungu akawa anauliza swali. Mungu akawa anauliza swali. Anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Akauliza hili swali, mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Nikakwambia jana hili ndio hekalu, si ni sawa? Na hili ndio, hapa ndio pametengwa eneo la nini? La madhabahu. Na sisi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Alafu mioyo yetu ndio madhabahu ya Mungu Mtakatifu. Na nielewa elewa kidogo? Hata kama ni revision niseme naelewa hata mlokuwa ambao hampo jana. Amen. Amen. Kuna watu wanajiuliza siku hizi ameokoka, sio mkali. Ni kweli nimeokoka. Sumari nimeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So nikirudi kwenye madhabahu, na kufundisha sasa madhabahu. Hili ni eneo la madhabahu. Biblia inatuambia kuna madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha nini? Mfano, kile sio kiti cha enzi. Mtanisamee sana. Kile sio nini? Semeni kwa nguvu na ujasiri. Good. Kile ni kiti. Lakini tuseme kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Kiti cha enzi. Alafu mbele kuna nini? Madhabahu. Ambayo is like a table. Wanasema kama meza katika ulimwengu wa roho. Si ni sawa? Ambayo ni ya nini? Ni ya dhahabu. Umenielewa? Sasa tunaposema tunahusiana na madhabahu, hatuwezi tu kuja tukahusiana na madhabahu hapa bila kuhusiana na yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Wakati alafu Biblia inatuonyesha mbele ya ile madhabahu ya dhahabu kuna nani? Sema kuna malaika. Ambao wamesimama. Na kazi ya hao malaika ni kufukiza uvumba. Si ni sawa? Alafu wanachanganya na maombi ya watakatifu Walioko wapi? Duniani. Kitabu cha Zaburi ya 16:3 anasema napendezwa na watakatifu wangu walioko duniani, maana hao ndio bora. Umeona eh? Kwa hiyo watakatifu ni akina nani? Ni wewe. Amen. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunaomba, unavyokuwa unaomba, hauhusiani na Mungu kwanza. Sijui umenielewa? Ni kweli tunamuomba Mungu, lakini jua unamuomba Mungu nani? Ndio maana lazima ujue nini maana ya maombi. Nilishawafundishaga I think so habari ya maombi. Maombi nilishawaambia definition yake. Mnasemaga ni njia ya kuwasiliana na nani? Mimi Roho Mtakatifu alinifundisha maombi ni lugha ya nafsi anayoitumia Roho Mtakatifu ndani ya mtu ili kupeleka haja zake kwa nani? Kwa Mungu. Manake Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Then Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 anasema Roho mwenyewe hutuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika Roho hutufanya nini? Hutusaidia udhaifu wetu. Okay, Roho Mtakatifu asante. Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kushukuru, ili haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Amen. So chukua Wafilipi plus Warumi, ndicho Roho Mtakatifu anachokifanya kwako. Sijui mnaelewa? Amen. Ndio utapata maana ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia mimi ni mwalimu eh? So unachukua Wafilipi plus Warumi 8:26 kwamba maombi ni lugha ya nafsi ambayo anaitumia Roho Mtakatifu sawa sawa na kitendo cha Wafilipi 4 anavyosema msijisumbue katika neno lolote. So mimi siwezi kujisumbua, anayenisumbukia ni Roho Mtakatifu ndani yangu, akinisaidia udhaifu wangu, anakwenda kuniombea kwa Baba kama apendavyo Mungu na si nipendavyo mimi. Maana nikiomba nipendavyo, maombi hayatajibiwa. Lakini Roho Mtakatifu akiniombea kama apendavyo Mungu, ninajibiwa. Nafikiri hapo umepata najibu. Kwa nini ukiomba maombi mengi hayajibiwi? Kwa sababu unaomba upendavyo wewe. Umeona eh? Somo linazaa somo. Sasa hilo halinihusu. Tunaendelea. Pale tunapokuwa tunaomba, ni kweli kabisa tunamuomba Mungu aliyeketi kwenye nini? Kiti cha enzi. Wakati tunaomba, anayekuja kuchukua maombi ni malaika. Umenielewa? Ni kazi ya nani? Ya malaika. Na malaika akija kuchukua maombi, anakuja na vitasa vya nini? Sema vya dhahabu. Anapita kwa watakatifu, lakini hachukui kila maombi. Anachukua yaliyoombwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sijui umenielewa? Mnanielewa vizuri? Si kila maombi yanachukuliwa. Si kila maombi yanawekwa kwenye vitasa. Malaika akishuka, anashuka na kitasa. Akikukuta umeomba masaa 7, unaweza kuwa umeomba vitu 50, anachukua ombi moja uliloomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Anachukua na kitasa cha dhahabu, anaenda nacho mpaka kwenye madhabahu ya dhahabu, anayaweka pale. Kazi ya Mungu ni kuyatazama, na kazi yake ni kufanya nini? Ule moto wa kwako, ule moto wa kwako plus moto wa madhabahu. Moto wako ni upi? Moto wako ni wa Efeso 3:20. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nisikilizeni, eti mnapenda kuandika sana. Nisikilize. Nisikilize uelewe. It is better uelewe kwa sababu mnapenda kuomba sana. Si nilikuwa nawatania mnaomba mpaka mnadandia feni. Sasa hivi siwatanii tena. Nimeacha, nimekuwa. Unajua moto upi unawasaidia? Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko niombavyo au niwazavyo. Nilikuwa nasema yote bila kusoma. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. So ile kwa kadiri ya nguvu inachukuliwa, nguvu zako inachukuliwa, inaenda kuchanganywa na ule moto wa madhabahu pa. Kwa hiyo kikichukuliwa moto, Biblia inatuambia Kukatokea radi, sauti, tetemeko na ngurumo paa. Ile radi, tetemeko, sauti na ngurumo ni utendaji kazi katika ulimwengu wa roho unaosababisha mambo kutokea au unaosababisha udhihirisho wa yale uliyoyaomba. Umeelewa eh? Mnaelewa? Mnaelewa? Aha. Sawa, ni vizuri mkaelewa. Rafiki, punguza hii kitu, ndo maana naongea kama vile naumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu, kuhusiana na madhabahu, nimekufundisha ile madhabahu unaohusiana nayo, kwamba moja kwa moja tunahusiana na madhabahu ile ya dhahabu na tunahusiana na yeye aliyeketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Jana nikakufundisha vitu vichache vinavyosababisha wewe na mimi na mtu mwingine yoyote, mwanadamu aliyeokoka au aliye katika Kristo Yesu, yoyote ambacho anaweza kuzuiliwa uhusiano na Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikakusomea Efeso 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema ninyi mlikuwa wafu sababu ya dhambi na makosa yenu mlioziendea zamani kwa kumfuata kawaida ya nini? Ya mkuu wa uweza wa anga. Si ni sawa? Ehe, na yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Kwa hiyo zile dhambi ambazo mliziendea zamani, umenielewa? Na nikakwambia kwamba zamani zile za ujinga Mungu anajifanya kwamba afanye nini? Aoni. Lakini zamani za ujinga zikiisha, Mungu anafanya nini? Anaona. Sijui umeelewa? Kuwa na tofauti. Zamani za ujinga ni kawaida ya Mungu kujifanya. Yaani mtu anajifanya, si kwamba haoni kweli, ni kweli anaona, lakini anapuuza. Sijui umeelewa? Lakini zamani za ujinga, kila mtu anapitaga kwenye zama za ujinga, zikiisha Mungu anaona. Kwa hiyo unaweza ukawa zamani za ujinga ulikuwa ukifanya kitu unaona mahusiano bado yapo, Mungu alikuwa anakuvumilia kwa sababu ni zamani za ujinga. Lakini zamani za ujinga zikiisha, Mungu anaona na anashughulikia makosa. Amen. Mmeelewa eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi nikawaambia vinavyowazuilia iko kuanzia Waefeso 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wa 5 anasema kwa huruma zake Mungu, kwa rehema zake akamtuma nani? Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Aha, 6 akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nikakwambia nafasi alionayo Yesu mkono wa kuume kwenye kiti cha enzi ndio nafasi unayopaswa kuwa nayo wewe. Sijui umeelewa? Sasa kwa nini hiyo nafasi hauna? Ndio swali. Amen. Jana nikakuonyesha tena kwamba kuna nyie mnachukua muda eti. Kwa nataka kusogea leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nikakuonyesha tena kwa nini? Kwa nini kwenye kile kitabu cha Ufunuo 6 kuanzia mstari wa 9, 10 na 11. Hebu weka hiyo. Mimi huwa sisahau, sio mpaka nisome. Anasema, na alipofungua muhuri ya 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Aha. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, lini utahukumu wala kupatia haki damu kwa hao wakao juu ya nchi? Hilo ni swali lako. Aha. Mstari wa 10. Nao wakapewa kila mmoja wao nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, itakapotimizwa hesabu ya wajoli wao na ndugu zao waliowaua vile vile kama wao. Nikawaambia kinachosababisha watu wengine hamna mahusiano mazuri na madhabahu ya Mungu mtakatifu ni kisasi Mungu alichonacho na watu au na madhabahu ya mahali. Jana nilifafanua sana, naomba nisifafanue hiyo tena. Si ni sawa? Leo tuendelee. Unaweza ukaniuliza kwa nini usifafanue na sisi tulikuwepo hatupo jana. Nitaomba Mungu atanipa siku ya kuifafanua tena, kwa sababu hiyo ufunuo wakati nikiwa naomba, hiyo ufunuo wakati nikiwa nimetulia na tafakari, hiyo ufunuo anasema nikaona roho zao waliochinjwa ziko chini ya nini? Ya madhabahu. Jana nilifafanua vizuri nikawaambia, mnapowahuzunisha watumishi waliotumwa Wakiwa wamebeba ushuhuda wa neno. Hili ninalokuambia ni ushuhuda wa nini? Wa neno. Hata asipokulalamikia, hata asiposema, roho zao ziko chini ya madhabahu, na sio madhabahu hii, kule mbinguni. Zinafanya nini? Zinalia kisasi. Na nikasema kwa wazi, madhabahu yoyote yenye sauti ya visasi, Mungu huwa hashughuliki nayo. Watu wa madhabahu ile wanaenda kwa ugumu. Watu wa madhabahu ile huwa wanasota, especially waliokosea. Na hakuna hata mmoja anaweza kusema sijakosea. Okay, wametutangulia wangapi? Na Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha leo. Mimi nimekuja hapa I think 2000 na sijui. Wamewatangulia wangapi? Labda walilizwa, wakalia. Roho zao zinalia, zinadai nini? Kisasi. Unajua unaweza ukamwangalia tu mtu wa kawaida, ukaona yule hata akilia haina shida. Nimewaambia jana na nitaendelea kusema, kuna siku Mungu alinionyesha mtu, mtumishi, sio kiongozi, mtumishi wa kawaida, amekaa analia. Mungu akaniambia machozi, ndio Mungu alinifundisha machozi yake yanapiga kanisa. Sasa nyie mnaoenda kutafsiri, mkatafsiri vibaya, mkaseme wanalia tupigwe. Yeye anawaombea. Sijui umenielewa? Leo nitakufundisha jinsi makuhani tunaingia patakatifu. Mimi ukinisema, sikia vizuri sana, wakati naingia patakatifu, naijua nafasi yangu vizuri sana ya kikuhani kwenye ulimwengu wa roho kuliko wewe unavyoijua kwa mwili. Umenielewa vizuri? Kuliko wewe unayoijua kwa nini? Kwa mwili. Kuliko wewe unayeweza kuhukumu kwa mwili. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nikiingia kwenye ulimwengu wa roho, mchungaji Sumari, Mungu anajua namuombe, nimesimama nawakilisha. Mtumishi yoyote Mungu anajua anawakilisha madhabahu ipi na nyuma yake wako watu gani. Sijui umenisikia? Unajua mnaweza mkajihesabia hamna, hamna. Ndio maana kuna kuhani mkuu anaitwa nani? Yesu. Si ni sawa? Alafu kuna makuhani wadogo. Umenielewa vizuri? Alafu ndio maana kulikuwa kuna Musa, alafu kunakuwa kuna Haruni. Ndio maana kuna makosa mengine yalikuwa yakikosea wale kina Fineasi aliweza kukimbia akaenda kuchukua chetezo akaomba, na aliyeomba sio Musa, sio Haruni, ni Eliazari. Walikuwa wamjui. Fineasi ni Fineasi. Alafu tauni ikazuiliwa, walikufa watu 20,000 na lakini yule Fineasi asiyejulikana kama kuhani alivyoomba, Mungu akasimamisha tauni. Sijui mnaelewa nyie? Maana Wakristo wakishajua elimu kidogo wanasimamaga kwa kiburi na kwa majivuno na kuwa kategori watu kwamba huyu ndiye sawa, huyu si sawa, na ndio hiyo imepiga. Mimi nilisema hata baba angekuwepo, mtumishi angekuwepo, mimi ningesema wazi ili ajue teso la kanisa. Kwa sababu ni kweli kabisa nimefundisha makanisa mengi. Kwa mfano, kanisa lolote, mfano mimi ningekuwa ni mchungaji nimesimikwa hapa, nisikilize vizuri, nikasimikwa hapa, nikisimikwa hapa nikawa mchungaji kwa kanisa hili, alafu nikapitia mateso, mkanitriti vibaya, hata kama sio wote, ni watu wachache, sijui umenielewa, nikalia, nikaondoka, ile hukumu na laana inabaki, inapiga. Sijui kama mnaelewa, sijui kama mnaelewa. Unajua hamuelewi kwa sababu ukishaokoka, ukishajiita wa kiroho, kuna kujihesabia kwa viwango vya juu sana. Hapo tu ndo mnaanzaga kunichukia, lakini naomba niwaambie ukweli ili mpone. Amen. Wacha tu niwaambie ukweli ili mpone, kwa sababu hatufanani. Neno lililowekwa ndani yangu halijawekwa kwa mwingine pale, na lililowekwa kwao halijawekwa kwangu. Sijui umeelewa? Amen. Amen. Kwa hiyo kama aliteswa, ile laana iko. Nakumbuka kuna mahali fulani nilikuwa nafundisha. Ngoja nikueleze vizuri. Wakati nafundisha, nikapewa kuomba, nikaambiwa. Wakati naomba nikaambiwa, nikasikilizishwa, nikaambiwa nasikia kilio kwenye madhabahu, kilio cha mchungaji wa viongozi waliopita, waliotangulia, kuna nini? Baadaye nikagundua Kiongozi aliyewekwa Wakristo hawakumtaka. Kwa hiyo wakamfanyia visa mpaka akaondoka. Akawa akiingia ofisini analia mpaka anaondoka. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo lile kanisa likabaki na laana ya machozi ya yule mtu. Nzuri zaidi au mbaya zaidi, akaenda akafa. Kwa hiyo baada ya ile ibada ilibidi, naomba niwaeleze jinsi makanisa mengine ni wanyenyekevu. Walitoka wakamfuata mjane wakaenda kumuomba msamaha. Ninyi mnaombaga msamaha au tukitoka ndio unapima? Amesema kama nani? Tunamjua kiongozi wa madhabahu ni nani. Nenda mbinguni. Nawaambia mchungaji, kiongozi, mtume, nabii anaweza asiwaambie, but let me tell you then mpone. Unaweza ukawa huna pepo, unaweza ukawa huna jini, unaweza ukawa huna mzimu tena, na jinsi mnaomba, lakini kumbe mna machozi ya watumishi. Mtumishi anapolala njaa akalia, anarudi anawatumikia kina nani? Piga uchumi wa kanisa. Simjiangalie. Kwa nini mnaniangalia mimi? Simjiangalie. Mimi mtanisamee. Afu uzuri nikimaliza, sijui kama mnaelewa. Ngoja niwaachie hapo. Na hilo ndilo neno la Bwana la marudio ya jana. Wacha nianze jipya leo, kwa sababu nimegundua hilo hamlipendi. Mungu akipenda, nataka tuingie toba kanisa zima. Roho Mtakatifu alinisemesha tutaingia toba. Hata iweje tutaingia toba kanisa zima. Mtaingia toba na mbadilike. Tukihubirigi hivi unasema anataka hela. Do you know nakula nini, navaa nini? Si nikwambie tu ili ukome. Mnaweza mkasema watumishi wanataka nini? Hela. Ngoja leo nikuonyeshe nafasi ya kuhani anavyoingia madhabahuni. Alafu ndo uwe na adabu katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako, chukua kitabu chako, lakini sikiliza kwa makini. Uhusiano ulioko kati ya kuhani na madhabahu ya Mungu mtakatifu. Uhusiano ulioko kati ya madhabahu na kuhani. Wengine unasikia anajiuliza nani amempa zamu? Hivi naweza nikaongezewa wiki? Sumari ndio mchungaji kiongozi. Watu wanauliza nani amempa zamu? Nani? Sijasimama mwaka mzima. Hivi naweza mkaniongeza ongeza wiki yani Msumari, mchungaji Sumari, yani mchungaji Sumari. Kwingine naendaga napiga wiki mbili, asubuhi, jioni. Saa nyingine napewa na semina ya cha mtoto cha usiku. Hamwezi kunifanyia kajambo kama hiko. Kuna mwalimu akiwepo shuleni nidhamu inakuwepo. Uongo kweli? Unajuaje Mungu ndo ameniweka kwa mwalimu wa nidhamu kwenye ulimwengu wa roho hapa? Unajuaje? Nakuuliza unajuaje? Eti sisi tulikuwa tunawaita ma discipline master. Unajuaje mimi ndio discipline master wako? Alafu ukute ni academic na ni discipline master. Utajua ujui. Alafu anajua na matokeo yako. Yesu nisaidie. Ufunuo 5:9-10. Sasa nitaanza kwa spidi. Yule anayeandika enda sawa na mimi na kusoma, maana mimi naweza nikasoma nikapitiliza kwa spidi. Ameshaeka. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Hiyo moja. Sababu ya kuchinjwa ndio hiyo inafuata. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Aha. Ukawafanya kuwa ufalme, sio wafalme, ufalme, na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Maana yake ufalme ni mfumo. Si sawa eh? Ufalme ni nini? Ni mfumo wa kiutawala. Si ni sawa? Ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, wakati Mungu amemtoa Israeli Misri, baada ya utumwa, alivyomfikisha akasema naye kwenye kitabu cha Kutoka 19 kuanzia mstari wa 5. Weka hapo chap chap kabla sijafungua mimi. Kutoka 19 kuanzia mstari wa 5. Jeka. Akamwambia, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Ehe. Nenda mpaka nikwambie basi. Sasa basi mtakuwa kwangu, unaona? Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Amen. Umeona? Baada ya kuwatoa wapi? Misri. Akawapa ili agizo, akamwambia sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Alafu akawaambia nitawafanya kuwa ufalme na nini? Na makuhani. Akamwambia hivi ndivyo utakavyowaambia nani? Wana wa Israeli. Maana yake iko hivi, baada ya wewe kufanyiwa deliverance, you have to know sheria za mbingu na za ufalme zinasemaje kuhusu maisha yako, kuhusu nafasi yako, ili uishi ule mfumo wa kimbingu. Sijui umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Manake kitakachokusaidia ni zile sheria au kanuni au taratibu au maagizo ya kiungu ndiyo yatakayokufanya uweze kuwa mfalme na kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakazokufanya uwe kuwa nani? Mfalme na nani? Na kuhani. Sasa hii ilikuwa ni taarifa, akamwambia nita. Ina maana ni kitendo cha baadaye, nita. Sasa kitendo hicho alikikamilisha Yesu kwenye Ufunuo 5:9 na 10. Naye alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake. Kwa nini? Ili awafanye kuwa ukuhani wa kifalme. Sijui mmeona sasa. Tumerifaa kule, tumerudi kwenye tendo halisi. Kule ilitolewa taarifa na Mungu, akampa Musa, ikawa haijatokea. Aliyesababisha itokee ni baada ya kuchinjwa kwa Yesu Kristo ndio tukatokea. Amen. Mnaelewa elewa? Mnaelewa elewa eh? Okay. Sasa nakuja kuongea kuhusu kuhani sasa. Kuhani ni nani? Ebrania 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9 chap chap. Ebrania 5 5 1 9. Kuhani ni nani? Nataka niisome chap chap. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya usuyo Mungu, ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Aha. Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu vivyo hivyo na kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliwaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake, hakufanywa kuhani mkuu. Hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona? Umeona kuhani ni nani? Umeona kuhani ni nani? Mimi nafikiri nikisoma ya kwangu ndo na enjoy. Anasema maana kila kuhani mkuu aliyotwaliwa katika mwanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Naomba nizungumzie huo upole. Upole sio ujinga. Upole sio usiambiwe kweli. Yesu akawaambia, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole Na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Lakini saa hiyo hiyo huyo ambaye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo alipoingia hekaluni akakuta wanafanya biashara hekaluni, alichomoa kikotoo akawatandika. Huyo ni nani? Mpole. Huyo huyo mpole akapindua meza zao, akafukuza kondoo zao, akaachilia njiwa zao, akaachilia mbuzi zao, akaachilia kila kitu chao. Huyo ni nani? Mpole. Na kielelezo chetu cha upole ni Yesu. Kwa hiyo kanisa wanafikiria upole ni yule mtumishi anayekaa kimya bila kukukemea dhambi yako, bila kukuambia ubovu wako, bila kukuambia shida yako. Ni upole wa moyo. Mbona hamsemi amen? Kuna mtu anasema shindwa katika jina la Yesu maana wewe sio mpole. Ni kweli sio mpole. Maana nimefafanua ili nijiponye nafsi yangu pia. Anasema awezaye kuwachukulia kwa nini? Kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kwa ajili ya watu vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwalie mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiye mwanangu mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Amen. Ukisoma hapo mstari wa 7 anasema Yesu katika mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana alijifunza kutii. Tena kutii kwa nini? Kwa mateso hayo yalimpata. Amen. Sasa kuhani ni nani? Nisikilize vizuri. Kuhani ni yule anayeweza, wote nyie hapo mmeshafanyika kuwa nani? Kuhani na nini? Na wafalme. Sasa ndio utajijua kama wewe ni kuhani kweli na kama ni mfalme kweli. Kuhani ni yule mwenye uwezo katika ulimwengu wa roho, anayeweza kuingia kwa Mungu. Maanake ana uwezo wa kuingia patakatifu, papatakatifu, akaipita madhabahu, akahusiana na aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu na kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Kwamba anayachukua yaliyo ya wanadamu, anakwenda nayo kwa Mungu, anafika kwa Mungu, anazungumza naye, then anayachukua yaliyo ya Mungu, anarudi nayo kwa watu. Na kuhani hawekwi na wanadamu, hatambuliwi tu na wanadamu, bali amewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukafikiri huyu ndiye, huyu siye, lakini kila kuhani hakai kwa nafsi yake, anakaa kwa kielelezo cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mimi Mungu ndivyo alivyoanza kunifundisha nafasi za kikuhani na ngazi za kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo maisha yangu yalibadilika, ya kuingia ya kuomba maombi ya ngazi ya kikuhani. Nikiomba siombi hapa, ni tutaomba wote, mtaombea hapa, lakini nitaondoka hapa, najua nitaenda kuomba wapi, na ninajua nikifika wapi, na ninajua nitatoka na nini, na ninajua nikikutana na nini nitakwenda wapi, na nikikwama najua nimekwama wapi, na nitakwenda wapi, na nitarudi na nini. Mungu akutengeneze katika jina la Yesu. Sio mtu anakutengeneza, Mungu akutengeneze katika jina la Yesu. Amen. Okay. Fungua Kutoka 28. Hapa rafiki yangu nitaenda chapu peke yangu nikuonyeshe sasa makuhani. Jamani, nikizidisha muda kwani leo mtachukia, maana nikiliachia njiani kesho sitaendelea. Makarabayanda rabasanda rabasaya. Hii nitasoma kwa spidi kuliko unavyofikiri. Si ni sawa? Nataka nikuonyeshe jinsi kuhani anavyoweza kuingia katika ulimwengu wa roho. Amen.
Mungu aliandaa katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya ni hichi. Biblia inasema Torati ni kielelezo cha kutuingiza kwa nani? Kwa Kristo. Si kwamba kwa sababu ni Agano la Kale tuzarau. No, hichi ni kielelezo, utakitumia kitakuingiza kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Imebeba picha ya kukupeleka. Amen. Amen. Okay, nasoma haraka sana katika jina la Yesu. Nasoma. Anasema, naanzia mstari wa kwanza, ukiweza kuandika ni 1 mpaka 30. Lakini nikiamua kustop nitastop, nitakueleza. Lakini nikisoma ninaweza nikasoma alafu nikaeleza. Nataka nieleze kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Umeona hiyo listi ya makuhani? Umeona hiyo listi ya makuhani? Nani aliyewaita? Mungu. Umeona eh? Anamwambia umlete Haruni. Kuhani aliyekuwa anajulikana kwenye Agano la Kale, kuhani mkubwa ni nani? Haruni. Lakini Mungu akamwambia si Haruni peke yake. Hapana, leta na watoto wake miongoni mwa wana wa Israeli. Yani mbali na watoto wa Haruni, Mungu akawataja ili anitumike katika kazi ya kuhani, Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi. Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi ya nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Nao waifanye naivera kwa uzuri na kwa dhahabu na kwa samawi na kwa zambarau na kwa nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa na kazi za mstadi. Itakuwa na vipande viwili vya mabegani vilivyoungwanya kwenye ncha mbili, ili apate kukungwanya na mshipi wa kazi ya ustadi juu yake, ili kufunga mahali pake. Utakuwa ni kazi kama ile ya naivera. Na vitu vile vya nyuzi ya dhahabu na za rangi ya samawi na za zambarau na nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa. Nawe utatoa vito viwili vya shohamu vya rangi ya chanikiwiti, nawe utachora juu majina ya wana wa Israeli na majina yao sita katika kito kimoja, majina sita yaliyosalia katika kile kito cha pili, kwa utaratibu wa kuzaliwa kwao. Na kazi ya mtu mwenye kuchora mawe, kama vile muhuri uchoravyo, utavichora hivi vito viwili sawa sana majina ya wana wa Israeli, nawe utavitia katika vijalizo vya dhahabu. Nawe utavitia vile vito viwili juu ya upande wa mabegani mwa hiyo naivera, viwe vya ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli. Naye Haruni atayachukua majina yao mbele za Bwana juu ya mabega yake mawili kuwa ni ukumbusho. Nawe fanya vijalizo viwili vya dhahabu na mikufuli miwili vya dhahabu, utaifanya iwe mfano wa kamba ya kusokotwa, nawe uitie ile mikufu ya kazi ya kusokotwa na vile vijalizo. Amen. Joshua Isidori, njoo. Nataka nimtolee mfano huyu kama kuhani wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo katika jina la Yesu kwa kutaka kuingia patakatifu kama kuhani. Utasimama hapo, wewe ndio mfano wetu wa leo katika jina la Yesu. Nilikuwa na msiri Roho Mtakatifu nani nimtolee mfano. Sasa utasimama hapo, nitakuonyesha sasa moja moja. Mungu akamuita nani? Sasa katika jina la Yesu. Si unajua huyu pia ni kuhani. Unajua hamjuage? Huyu pia naye ni nani? Ni kuhani. Katika, anaweza siwe kwako, lakini ni katika ulimwengu wa roho. Sasa Mungu akamuita Musa. Akamwambia hivi, nenda kamwambie, mimi naanza hapo hapo, kamlete Haruni ndugu yako. Ni vizuri ungesimama kule kama ni mkameramani. Akamwambia nenda kamlete Haruni nani? Ndugu yako, karibu na mimi, pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Akawataja wengine. Kwa hiyo Musa akamchukua Haruni ndugu yake akampeleka karibu na nani? Na Mungu, ili amtumikie katika kazi ya nini? Ya ukuhani. Akamwambia utamfanyia mavazi. Katika ulimwengu wa roho makuhani wana mavazi.
Ndio maana saa hii tunaweza tusivae kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho anasema naye amevaa vazi lililochovya katika damu, na hilo vazi linaitwa neno la Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zekaria 3, tunaona kuna kuhani mkuu Yoshua, kuhani mkuu aliingia katika ulimwengu wa roho, shetani akakaa upande wa kuume kwa sababu ya mavazi ya nani? Yoshua kuhani mkuu. Sasa huyu leo sio Yoshua kuhani mkuu, nataka nikuonyeshe Mungu alivyoagiza jinsi kuhani aingie. Si umenielewa eh? Weka kila kitu pembeni, hata usiandike. Mungu alivyoagiza ili kuhani afanye nini? Aingie. Rafiki, we sasa hivi unakuwa unawaza kule kwa yule mzee kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ili ujue jinsi unaingia. Akamwambia utamshonea nini? Mavazi. Kwenye hayo mavazi ilikuwa ni vazi la naivera. Naivera kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza ni linen. Naivera akashonewa. Lakini kwenye yale mavazi akamwambia utachukua majina 6. Utachukua kito, kito ni kama jiwe, kama jiwe la thamani, mawe ya thamani. Akamwambia utachukua kito cha kito, utachora majina 6 kwenye kito cha kwanza na majina 6 kwenye kito cha ngapi? Cha pili. Na vile vito viwili vitakuwa vimewakilisha nini? Kabila la nani? La Israeli, ambao ndio ninyi sasa. Akamwambia kile kito, ili kuhani anapoingia patakatifu anaekewa wakati anaomba. Huyu sasa hivi ni mtumishi anayewakilisha hapa kanisani kwenu kuwaombea. Kwa hiyo akiingia patakatifu, kwa sababu ni kuhani anawaombea, Mungu hamuoni tu yeye, anabeba majina 6 ya wana wa Israeli hapa, alafu anabeba majina 6 ya wana wa Israeli. Maanake kila kuhani anapoingia patakatifu, anaposogea mbele za Mungu, ndio muone ili mnavyopiga, ndio muone jinsi mnapigwa kwa urahisi. Nawaonyesha leo. Kwa hiyo anapoingia kusimama, sikia vizuri ili upone. Anapoingia kusimama, ameingia kama Joshua Isidori. Biblia inatuambia anayakwenda kwa ajili yake mwenyewe. Saa nyingine anaingia kwa ajili yake mwenyewe. Funga macho mzee, ni yani uko kwenye maombi tayari. Anaingia kwa ajili yake mwenyewe. Anapofika anatafuta mbingu. Kwenye madhabahu anaongea na mzee kwenye kiti cha enzi, mzee wa siku. Mungu hamuoni tu yeye. Biblia inatuambia anaingia na majina 6 upande huu. Maanake bega hili limebeba baadhi ya waumini, bega hili limebeba baadhi ya waumini. Maanake kanisa zima liko kwenye mabega ya makuhani. Na kuna mahali anasema utachukua kifuko cha kifuani utamshonea, na kwenye kile kifuko andika majina yote ya wana wa Israeli, na hicho kifuko shonea kifuani. Saa hii katika ulimwengu wa roho hatushonei majina kifuani, tutaingia tunabebeshwa mizigo yenu yote, matatizo yenu yote. Hata kama hujamwambia mtumishi, anaweza akaingia kuomba, lakini Mungu wakati anaomba anambebesha mizigo. Kwa hiyo wakati anaomba atajikuta anaomba, atajikuta analia, lakini Mungu akimtazama hamuoni Joshua Isidori, hamuoni Peter, hamuoni Sumari, hamuoni Matayo, hamuoni Florence. Anaona Nayoth, anaona Nayoth, anasikia Nayoth hapa. Alafu Mungu akishuka anazungumza nao kuhusu nyie. Hata kama kuna mtu alikuwa afe, anasitisha mauti. Kwa nini? Amesogea, anaendelea kusogea, anaendelea kuomba. Mungu anashuka anaponya kanisa. Kwa nini? Kuna kuhani mmoja ameingia patakatifu pa patakatifu, anaenda kwa Mungu, anachukua yaliyo ya Mungu, anabebeshwa, anasema na Mungu mpaka lile jambo limeisha. Laiti mngejua, usimtazame mtu kwa jicho la nje hata siku moja. Nani alikuwa anajua hii nafasi? Mungu wakati ananiita alinifundisha. Nakumbuka nikiwa Dodoma juzi, nimemaliza kuomba, nimekaa na nasoma Biblia. Wakati nasoma, Joshua endelea kwenda. Yaani wewe mpaka umalize hapo wewe umetoka na majibu yako. Yaani usibaki kawaida kabisa. Hiyo ni privilege umepata. Hiyo ni privilege umepata.
Hiyo ni privilege umepata. Hamnaga mfano kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mfano. Hakuna mfano. Hakuna mfano kwenye ulimwengu. Hakuna. Hakuna mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilikuwa nimekaa nasoma. Nimetulia. Wakati nimetulia, siko na watu. Sija kanisani muda mrefu. Lakini sasa hiyo Mungu akanitolea. Akaniambia fulani mtoto wake anakufa. Nikamwambia Mungu unasemaje? Sio nimelala live amekuja. Akaniambia mama, niombee mtoto wangu anakufa. Hajanipigia simu, hajanisemesha. Nikaingia nikamwombea. Nilipomaliza kuomba nikampigia simu. Vipi fulani, unaendeleaje? Mtoto hajambo. Akaniambia sijalala usiku, mtoto anaumwa kupindukia. Nikamwambia basi Mungu anamponya. Nikamaliza nikakata simu. Nimemaliza mziki. Unajua nyie, Mungu akikufundisha mambo ya ulimwengu wa roho, huwezi kumpima mtu na jicho la kimwili hata siku moja. Kuanzia nitambue nafasi kanda raba yanda rabasaya. Alafu we unasema ni kuhani. Kwa nini mnafeli? Kwa nini mnafeli? Kwa nini waombaji wengi mchungaji Sumari wanafeli? Kwa nini waombaji wengi mnaomba nao mambo hayatokei? Na kwa nini mimi nikijaga kwenye maombi yenu nikiwaongoza siku mbili mnanichukia? Kwa sababu I like seriousness. Kwa nini hata nikiwaongozaga ibada mnachukia? Najua mahali mimi naenda, alafu nyie mko wapi? Sio kwa kujisifu, utukufu na heshima ni kwa Bwana. Kuhani yoyote anayeomba, ukiwa unaiombea familia, Mungu anakuweka familia kwenye mabega. Ndio maana saa nyingine unaambiwa nyanyua mikono, tulia kimya. Unabaki la. Wewe ni mjinga, hujui unachofanya. Sema tu amen. Unafikiri nakutania? Ujinga sio tusi. Ujinga ni kukosa maarifa. Sijui umeelewa? Ujinga sio tusi. Ujinga ni kukosa maarifa. Fundishwa uelewe. Ukielewa utapaa wewe. Asante Roho Mtakatifu. Pita njoo. Joshua, wewe omba zako hapo, maisha yako ukitoka nayo ukiamua kupiga magoti piga, mimi sikunyang'anyi. Okay, sasa ngoja nikutolee. Si mchungaji wenu huyu na Sumari. Mchungaji Sumari, ngoja nimtolee huyu, ni ndio mdogo na mudu. Huyu na mudu, huyu na mudu. Huyu na mudu, huyu na mudu. Sasa nyanyua mikono. Pita huyu. Pita, nachukulia mfano wa Pita. Lakini Sumari si uje tu. Kwani mfano unamchukulia mzee? Njoo tu Pita, njoo tu Sumari, rafiki yangu njoo, kaka yangu njoo. Si mnawaona? Hatuna utani, hatuna utani. Hatuna utani. Si unaona, nyanyueni mikono wazee. Sasa hivi mnaenda kwa Mungu kwa ajili ya kanisa. Mnaona walivyosimama? Wako wangapi? Wako wangapi? Mungu hamuoni Pita kabla ya kuona mke wa Pita, anaangalia nafasi ya Pita katika ulimwengu wa roho. Sijui kama mnaelewa. Mungu hamuangalii Sumari kwanza. Haangalii Sumari anapitia nini ili amjibu. Anaangalia kusudi alilompa duniani na kazi aliyompa kwanza. Sijui kama mnaelewa. Ndio maana hata kama ya kwake ni magumu atayaweka chini, lakini anasogea kwa Mungu kwenda nayo kwa nani? Anasogea na ya kwenu. Anaenda nayo kwa nani? Kwa Mungu. Hapa Pita ataekewa. Pita ataekewa wengine. Sumari, tufunga macho rafiki yangu, ndio unaomba hivyo. Sumari ataekewa. Sumari ataekewa. Moyoni ataekewa. Na huyu moyoni ataekewa. Sasa angalia. Wakati Sumari amebebeshwa, ana kitu kinachomsumbua. Pita amebebeshwa na mwingine amebebeshwa. Wana vitu vinavyowasumbua, wanashindwa kwenda vizuri na kile kifuko cha kifuani. Mungu anarudi kutazama nani anasababisha haya kwa ajili ya makuhani. Ndio hapo mnakoma.
Kwa hiyo hawa hawatamwambia Mungu hawatufanyii, hatuna hichi. Mimi nalia fungua maisha yao kiuchumi, lakini mimi nina shida ya uchumi. Hali ataambia Mungu fungua kanisa lako, Mungu fungua watu wako. Hamwambii Mungu watoto wangu wapate ada. Ataambia wacha watumishi wako wasomeshe watoto mpaka vyuo vikuu, lakini wa kwake hawajafika. Lakini yeye anaenda. Naomba muendelee kwenda kwenye kiti cha enzi. Wale wanaenda, maanake kwa kadiri wanaenda wanawapeleka, kwa kadiri wanaenda, endelea kwenda kwenye kiti cha enzi kule mbele. Kwa kadiri wanaenda wanawapelekea ya kwenu, wanawapelekea ya kwenu. Ya kwao wameacha chini, ya kwao wameacha yamesimama, ya kwao wameacha yanakufa, ya kwao wameacha mnawatukana. Unafikiri Mungu atalinyamazia kanisa? Utafikiri Mungu atafungia macho kanisa? Never. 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 Wanafika wanalia. Haya machozi wanayolia yanakuja kukusaidia. Yakija kukusaidia baadaye yanageuka kuwa fimbo tena. Umeelewa kanisa? Umeelewa kanisa? Umeelewa kanisa? Biblia inasema kuhani haendi kwa ajili yake, anakwenda kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Hatuendi kwa ajili yetu, tunakwenda kwa mambo yanayomhusu Mungu. Kuna wakati binti yangu ananiambia, mama, nakuona ukiwafanyia wengine, mimi niko hapa, na anakasirika kabisa. Lakini kumbe saa nyingine unalazimishwa na nafasi, na akipita watu wana uwezo wa kumtukana, lakini nikirudi sirini nitamwambia Mungu, kumbuka. Do you think it's very simple? Do you think it's very simple to cry for others while you don't have anyone to cry for you? Do you think it's very simple? Never. Na makanisa yenye mifumo hii hayasongi. Mimi mtanisamehe eti hata nikiambiwa usifundishe tena, lakini Yesu, nimesema kile umeweka ndani yangu. Kwa nini nione kwingine wanapona? Kwa nini sisi nisione tunapona? Kwa nini nione kwingine wanasogea? Kwa nini sione sisi tunasogea? Eti kanisa, okay, kiongozi wenu anaenda kukaa mlimani. Mchungaji kiongozi anaenda kukaa mlimani, analoana na mvua, anapishana na nyoka, wanapishanaga na manyoka, wanawalilia hata pale wanawalilia, si mfano, wanawalilia. Haujui mtu anatenga muda wake kwa ajili yenu saa ngapi? Kanisa, kanisa, where are we going? Where are we going? Mnafunguka? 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 Mungu ndo aliniita, akanifundisha, akaniweka chini. Akanifundisha, akaniweka chini. Ndio maana hata mtu aniambie mimi nitaomba ombi langu siku 10. Omba siku 10, me I know even 5 minutes is enough for me. Why? Nina imani na ninamwendea nani? Bwana Yesu asifiwe. Mmeona mahali wapi tunakwama? Kanisa, kama umekasirika nisamee. But let me tell you, ndio mahali kanisa limekwama. Nakwambia katika jina la Yesu, mtumishi Mathayo hawezi kukuambia, Peter hawezi kukuambia, Sumari hawezi kukuambia. Nimepakwaga mafuta na nimepewa sura ya gumegume. Ninaweza kusema katika jina la Yesu. Ili tupone tuondoke. Amen. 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 Sasa mtu wa namna hii, neema zao ndio zinatakiwa zitoke zije ziwasaidie. Je, Mungu ataruhusu? Hilo ni swali. Naomba niwaulize, hilo ni swali. Je, Mungu ataruhusu? Mungu ataruhusu? Naomba mseme Mungu ataruhusu. Haya. Mungu akubariki sana. Mungu ataruhusu. Ilivyokuwa tu kwenye Agano la Kale, wakati Mungu anataka kumbariki Yakobo, anabariki kina Esau na Yakobo. Nakumbuka baba yake Esau Akamwambia nipikie chakula kizuri nile ninywe, ili roho yangu ifurahi, roho yangu ifanye nini? Ikubariki. Je, roho zao, jana niliwafundisha roho zao zinalia kwenye nini? Kwenye madhabahu. Je, roho zao, mna uhakika roho za watumishi wote zina furaha? That is a question. Mna uhakika? Mna uhakika? Mna uhakika? Maanake mwingine anasema, mimi waga namfurahisha fulani, Mungu amenipa fulani. Okay, how about huyo mwingine anayelia? How? Hakuna A wala B. Mungu akiwaweka, amewaweka kwenu. Huwezi kuchagua huyu, huyu umwache. Never. Oh, Roho Mtakatifu asante. Nilisema nitamaliza na nusu. Na hili somo linaweza lisiwe hata na maombi, kwa sababu ni la kukutia ufahamu. Ni la kukutia nini? Ufahamu. Mwenye ufahamu na aondoke nao, na apone yeye na nyumba yake. Mmeona mahali mnateseka? Mmeona mahali mmekwama? Haiwezekani mchungaji yuko kwenu watoto wake hawasomi, watoto wao hawana ada, watoto wao wanakaa vibaya, wachungaji hawana vyakula. Ni aibu, mtaishi maisha magumu. Nawaambia. Unajua watu wanasema, hey, una siku hizi anajiinua. Utajua mwenyewe nikiinuka inaitwaje nini winchi. Usema kabisa na winchi ndio inanifanya nijiinue. Sio najiinua. I'm telling you, kuna kanuni katika ulimwengu wa roho Mungu kufanya mambo katika mahali kama hapa. Unless otherwise hajakupanda hapa. Lakini kama amekupanda hapa, that is a way. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja niulize swali. Hebu kata hii kwanza, usirekodi. Kata. Ngoja niulize swali. Je, mmesha